Nilipokwenda kusoma sekondari. Kwa maisha yangu ya miaka 15 ya kwanza ni maisha ya mtoto wa kijijini wa familia ya wakulima na wafuga ng'ombe. Mtoto aliyelima na kufuga na kuchunga ndama na mbuzi na kondoo na kuchunga ng'ombe. Nimesoma katika shule ya msingi Mahambe, na shule yangu ya msingi, historia yangu ya shule ya msingi ni nzuri kusimulia kidogo, sidhani kama tuna muda sana, lakini ni shule iliyoanzishwa ili kuepuka, ili tusidhuriwe na operesheni vijiji among others. Na haikuwa shule ya msingi mpaka tulipoingia darasa la tano mwaka 80. Kwa hiyo shule ya msingi proper leo inayoitwa shule ya msingi Mahambe imeanza kuitwa shule ya msingi Mahambe 1979 nikiwa darasa la nne, tunamalizia darasa la nne, na hasa kuanzia 80 nikiwa darasa la tano. Hiyo miaka 4 ya kwanza nilifundishwa na kila aina ya waliomaliza darasa la saba ambao hawakuwa na mahali pa kwenda, wakaambiwa haya, fundisheni wadogo zenu. But here I am. Nilipomaliza shule ya msingi mwaka 82, nikafaulu, nikachaguliwa kwenda kusoma katika shule ya sekondari ya Ilboru Arusha. Miaka ile haikuwa inaitwa shule ya vipaji maalum kama ilivyokuja kuwa baadaye katika zama za giza. Ilikuwa ni shule ya kawaida ya sekondari ya serikali miaka hiyo. Nilisoma Ilboru mpaka mwaka 86. Nilipomaliza kidato cha nne nikachaguliwa kwenda kidato cha tano shule ya sekondari Galanos Tanga. Nikafanya kidato cha tano na cha sita mpaka mwaka 89. Nilipomaliza kidato cha sita mwaka 89 nikaenda JKT. Miaka hiyo ilikuwa lazima kwenda JKT. Kwa nilikwenda JKT kwanza Mafinga Iringa, lakini muda mfupi baadaye tukahamishiwa JKT Itende Mbeya, ambako ndiko nilikofanyia sehemu kubwa ya mafunzo ya JKT na utumishi wa jeshini miaka hiyo. Kuna kipindi cha miezi 6 ya ukuruta na miezi 6 ya service. Nilivyotoka Itende mwaka 90, nilikaa mwaka mzima kwa sababu mwaka mmoja kabla ya Itende wanafunzi wa chuo kikuu walikuwa wamegoma, wakafukuzwa na serikali ya Rais Mwinyi, wakalazimika kukaa nyumbani mwaka mmoja. Kwa hiyo nilipaswa niingie chuo kikuu mwaka 90, Septemba 90, kwa sababu ya chuo kikuu kufungwa kwa mwaka mzima, ikabidi na sisi tuwe waathirika. Sisi ndio waathirika wa kwanza wa chuo kikuu kufungwa, kwa sababu tulikaa nje mwaka mzima. Na huo mwaka mzima niliutumia nikifundisha katika shule ya sekondari Bondeni, iko Arusha mjini pale. Nilifanya kazi ya ualimu kwa mwaka mzima, na baada ya hapo ndio nikaenda chuo kikuu kusoma sheria. Kwa nilikuwa kitivo cha sheria cha chuo kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 91 mpaka 94. Nilipomaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, Nilifanya kazi mwaka mmoja kwenye kampuni ya wakili D'Souza Chambers ya Arusha, na mwaka uliofuata, mwaka 95, nikaenda kufanya shahada ya pili ya sheria Chuo Kikuu cha Warwick, Uingereza, sio Marekani. Marekani nilienda kufanya kazi. Kwa nilisomea masters ya sheria katika Chuo Kikuu cha Warwick Coventry nchini Uingereza. Nikamaliza mwishoni mwa mwaka 96 na kurudi nyumbani. Nilikuwa nataka nirudi chuo kikuu kwenda kufundisha sheria, lakini miaka hiyo ya 90 ilikuwa miaka ya shida sana katika vyuo vikuu vyetu, katika mfumo wetu wa elimu ya juu kulikuwa na makato makubwa sana ya fedha za kuendeshea shule, kwa hiyo kuendeshea vyuo. Kwa hiyo ilifika wakati chuo kikuu wakasitisha kabisa ajira. Kwa niliporudi kutoka Warwick sikuweza kupata kazi ya kufundisha ambayo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza niliyopenda kuifanya. Kwa vile sikupata ajira chuo kikuu, ikabidi nijiunge na shirika linaloitwa Chama cha Wanasheria Watetezi wa Mazingira, LEAT. Nilijiunga na LEAT mwaka 98, mwishoni mwa 97, mwanzoni mwa 98 thereabout. Na nilikaa na LEAT mpaka nilipokwenda bungeni mwaka 2010. In between kipindi hicho cha miaka 12 ya LEAT, nilifanya kazi miaka 3 kama mtafiti katika taasisi ya kimataifa ya masuala ya natural resources, masuala ya rasilimali asili, inaitwa World Resources Institute, iko Washington DC. Kwa nilifanya kazi Marekani miaka 3 kati ya 99 mpaka Desemba 2002 niliporudi Tanzania. Na niliporudi Tanzania nikaendelea na kazi zangu LEAT, na baadaye nikaingia bungeni kama mnavyofahamu. Sasa umetaja kidogo habari ya madini, lakini ni kazi yangu LEAT wala haikuanzia madini. Madini nilikuja baadaye. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa utetezi wa haki za ardhi za wafugaji na wakulima. Kulikuwa na migogoro kipindi hicho, mgogoro mkubwa kabisa Delta ya Rufiji. Mkapa na serikali yake walitaka kuuza Delta ya Rufiji kwa Mwairish mmoja, tukafanya ugomvi mkubwa sana. Lakini nje ya huo mgogoro wa Rufiji Delta, tulifanya kazi kubwa ya utafiti wa masuala ya uhifadhi na athari zake kwa haki za wananchi waishio maeneo yenye hifadhi au maeneo tengefu ya wanyamapori, na ndipo nilipofanyia utafiti wangu kuhusiana na masuala ya Ngorongoro na masuala ya hifadhi kwa ujumla. Hii ni miaka ya 97, 98. Kuanzia 99 ndio nikaanza kujihusisha na madini. Kwa hiyo nimekwenda Marekani, nimekaa Marekani miaka 3. Kazi kubwa niliyokuwa naifanya ya kwanza kabisa ilikuwa utafiti wa masuala ya madini. Ndio ambayo inajulikana zaidi kwa sababu mgogoro wa madini ulikuwa mkubwa sana na mnafahamu umekuwa ni mkubwa sana hadi leo.
Kwa hiyo miaka historia yangu ya kabla ya ubunge ni hiyo kaka Jimmy. Ya ubunge nafikiri inafahamika kwa kiasi kikubwa, lakini
Sasa Mheshimiwa Lissu, kwa sababu ulikuwa unafanya kazi Marekani na unajua dream ya Waafrika wengi sana wakifika nje ya nchi wanakwenda kulowea huko. Kilikusukuma kipi ukarudi Tanzania tena kutafuta ajira serikalini, hasa kufundisha University of Dar es Salaam?
Nafikiri hujanielewa. Nimesema hivi, niliporudi kutoka masomoni Uingereza nilitaka kufanya kazi ya kufundisha. I always wanted kufundisha. Nilikuwa na mimi ni mwalimu nikiwa bungeni nafundisha, nikiwa kwenye mkutano wa hadhara jimboni kwangu nafundisha, nikiwa kwenye clubhouse nafundisha. I always loved teaching and talking. Sasa nilivyorudi kutoka Uingereza, kazi ambayo nilikuwa naipenda miaka yote ilikuwa kufundisha sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na sikutaka kwenda kufundisha kwingineko, nilitaka kufundisha sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa iliposhindikana chuo kikuu ndio nikaingia huko kwingine. Sasa unauliza ilikuwaje nimekwenda Marekani na nikaamua kurudi? Kwa sababu nilikwenda Marekani kwa sababu maalum. Nilipata hiyo kazi ya kwenda kuwa research fellow. Sikujongo kama wanavyosema, sikuzamia, sikuondoka nchini kwa lengo la kwenda kutafuta kazi Marekani. Niliipata nikiwa Tanzania. Waliniita wakaniambia, njoo huku, njoo ufanye kazi na sisi hapa, uwe research fellow masuala ya rasilimali ya Afrika. Na nikaenda kwa masharti kwamba naendelea na utafiti wangu wa masuala ya madini ambao nilikuwa nimeuanza kabla hata sija na wakanikubalia. Kwa hiyo nilikwenda sio kwa nia ya kwenda kutafuta fursa ya kuishi Marekani, nilikwenda kwa sababu kulikuwa na hiyo nafasi ya kwenda kufanya kazi kwa muda na kurudi. Kwa muda basically alipoingia George Bush, yule George Bush mdogo, uchaguzi wa mwaka 2000, hali ya Marekani ilibadilika sana, hali ya kisiasa ilibadilika sana. Nikaona hii sio mahali pazuri sana pa kuendelea kuishi hapo. Kwa hiyo niliamua kurudi. Hii watu wanadhani kwamba hizi nchi za nje mitaa yake imepambwa kwa dhahabu, pesa inaokotwa barabarani kama mchanga, ni dhana potofu kabisa. Maisha sio katika nchi hizi sio marahisi hivyo. Hakuna hela ya bure huku, hakuna hela ya bure kabisa. Kwa hiyo sio kila na kwamba ukiisha Tanzania sio lazima uishi kwa shida hivi, sio hivyo. Kwa sikuwa na sababu ya kukaa Marekani kwa kweli. Ningekuwa mtu wa kujongomea, ningejongomea Uingereza nilipomaliza masters. Lakini mimi ni Mtanzania. Mimi napenda angalau kujifikiria mie kwamba ni Mtanzania mzalendo. Napenda kufanya kazi itakayobadilisha hali ya Tanzania, hali ya nchi yangu. Kwa hiyo nilirudi kwa sababu hizo. Umepotea kaka Jones?
Johnson amepotea kidogo. Johnson Ernest, unaweza ukatuendesha kidogo?
Yes. Nadhani Jimmy kapata na changamoto kidogo mheshimiwa.
Yeah.
Tunaweza tukaendelea, labda kwa kabla hatujakaribisha maswali, labda unaweza ukatuambia labda mheshimiwa, ni kitu kipi ambacho kilikuchochea ukaweza kuamua kujiingiza katika siasa na sio kama watu wengine wanaporudi mara nyingi, kwa sababu mtu umesoma nje na kipindi hicho labda ungeweza kuhitajika kuitumikia serikali katika sehemu nyingine, kupata kazi kwako ingekuwa ni rahisi sana, sio tu kwenda kufundisha hata wizarani na kadhalika. Lakini kwa nini uliamua kujiingiza katika harakati au kwenye siasa, lakini na sio kwenda kuajiriwa na serikali?
Nafikiri ni swali zuri sana. Mimi katika maisha yangu yote nimekuwa mtu wa harakati. Ukikutana kama utapata bahati ya kukutana na watu niliosoma nao shule ya msingi au niliosoma nao Ilboru au niliosoma nao Galanosi au niliosoma nao chuo kikuu au niliofanya nao kazi huko kwenye maeneo niliyoyasema, nafikiri wanaweza wakakuambia kwamba Lissu hajabadilika sana. Nimebadilika maybe in terms of experience, nimebadilika, nimekuwa mzee kidogo sasa, ninajua mambo mengi zaidi, lakini ni mtu wa harakati maisha yangu yote. Kwa hiyo sikuamua kujiingiza kwenye siasa. Sikumbuki ni lini niliacha kuwa kwenye siasa, sikumbuki, kwa sababu maisha yangu yote nimekuwa ni militant kwenye masuala ya siasa, na labda ukisema kwenye vyama then hiyo ni issue nyingine, lakini kuwa politically active, nimekuwa politically active since my childhood.
Asante sana mheshimiwa. Kuna mtu hapa back channel anauliza swali, anasema unaweza labda ukatuambia kifupi, kwa ufupi tu safari yako katika kujiunga I mean, vyama hivi vya upinzani.
Kwanza kabla ya vyama vya upinzani ni vizuri mfahamu kwamba kuna kipindi katika historia ya nchi yetu ilikuwa ukitaka kwenda kusoma chuo chochote inabidi uwe na kadi ya CCM. Ukienda JKT, na ilikuwa lazima kwenda JKT baada ya form 6, lazima uende JKT, na ukienda JKT haya majeshi haya yalikuwa ni CCM. Kwa hiyo sehemu ya mafunzo ya JKT ni kufundishwa mambo ya CCM lazima. Kwa hakuna aliyepita JKT miaka ile akaacha kuwa mwana CCM. Na mimi nilikuwa, kwa hiyo kwa sababu nilipita JKT nilijiunga na CCM, ilikuwa lazima. Nilipoenda chuo kikuu nakumbuka Septemba 91, na tayari vuguvugu lilikuwa kubwa la vyama vingi. Kitu cha kwanza walichokuwa wanauliza chuo kikuu, ukifika kabla hata hujaenda kuripoti kwenye Faculty of Law, huku juu huku kwenye registration huku, cha kwanza wanachouliza, wanauliza kadi yako ya CCM, jina nani? Lissu. Onyesha kadi ya CCM, onyesha cheti cha JKT. Ukishaonyesha kadi yako ya CCM na cheti cha JKT, ndio aha, umepangwa sheria, kapeleka vyeti vyako Faculty of Law, kajiandikisha na huko. Kwa hiyo ilikuwa lazima. Kwa hiyo nilijiunga na CCM kwa sababu hiyo. Sasa hiki ni kipindi cha vuguvugu kubwa la kisiasa. Tunadai vyama vingi, na mimi nilikuwa sehemu ya hizo harakati. Kwa hiyo vyama vilipoanzishwa, Mwaka 92 nilijiunga na chama cha NCCR Mageuzi, ndio kilikuwa chama cha vijana wakati huo, chama cha kilichokuwa kina ushawishi mkubwa sana kwa sababu kilikuwa vile vile ni chama cha wasomi, kina Mabere Marando, kina Dr. Tenga, kina Prince Bagenda na wengineo. Mrema alikuja baadaye. Kwa hiyo nilijiunga na NCCR Mageuzi. Kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95, nimemaliza chuo mwaka jana, mwaka unaofuata ni mwaka wa uchaguzi. In fact nimeshachaguliwa kwenda kusoma masters Uingereza. Nikaenda Uingereza, kampeni zilipoanza nikarudi Tanzania kuja kugombea ubunge. Kwa hiyo nilikuwa mgombea ubunge kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi jimbo la Singida Mashariki, Singida Kusini ilikuwa linaitwa wakati huo, nikiwa mwanafunzi wa masters wa chuo kikuu cha Warwick Uingereza. Niligombea kwa tiketi ya NCCR Mageuzi. Na baada ya uchaguzi ule nilishindwa, nikarudi kuendelea na masomo. By the time narudi Tanzania nakuta NCCR Mageuzi ilishalipuka from within. Wamevurugana kina Mrema na Marando na nini, vurugu. Sikuendelea na NCCR, sikurudisha kadi, simply nilidisappear. Na kipindi hicho nikaingia kwenye, ndio nikajiunga na LEAD. Nikafanya hizo kazi ambazo nimezisema nikiwa LEAD, na nimefanya kazi hizo mpaka mwaka 2004, nikajiunga na Chadema. Kwa niliingia Chadema rather late mwaka 2004, na niliingia Chadema kwa sababu watu ambao nilikuwa nawasaidia kupambana na haya makampuni ya madini yaliyokuwa yanatesa watu sana, wananchi wa Tarime, walikuwa Chadema, walikuwa wanachama wa Chadema wengi sana. Marehemu Chacha Wangwe alikuwa mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wakati huo, na alikuwa rafiki yangu, nilikuwa wakili wake. Kwa hiyo nilijiunga na Chadema as a result of hiyo connection na kati yangu na wananchi wa Tarime, na nimekuwa Chadema tangu kipindi hicho.
Asante.
Okay, ya,
Jimmy unaendelea?
nilipata tu dalili ya mtandao kidogo, lakini jamani, Mheshimiwa Lissu ana nguvu sana.
Okay, karibu.
Ni tumekaa kama dakika 15 sasa, tayari watu karibia 500 wameshakuja kwenye chumba, lakini hapo nimeweka link ya WhatsApp, huwa tuna discuss masuala ya kisiasa na huwa tunajadiliana kule kwamba nani aje leo na tuje tuongee kitu gani na mjadala mingine ya kisiasa kama inaendelea saizi, ambayo Mheshimiwa Lissu baadaye tutamuuliza comment yake, mengi mengi tu, sio Mbatia imekuwaje, kikosi kazi. Kwa hiyo hebu bonyeza hiyo link ya group ya WhatsApp utakuwa kwenye group letu, lakini pia naomba unifollow moderator, follow moderator mwenzangu Ernest Chikikwete pamoja Fadhila Macho na we follow club yetu hii ya Courtroom. Jamani, hapo kwenye swala la historia hapo, kama kuna mtu ana swali kwa Mheshimiwa Lissu kabla tuja move kwenye mambo mengine, naomba tuende kihistoria. Kama kuna mtu ana swali kwenye historia ya Mheshimiwa Lissu.
Yes, Jimmy, kuna swali hapa nilikuwa nimelisoma kutoka kwa kaka Udadisi, anasema tunaomba Mheshimiwa Tundu Lissu utumegee kidogo sakata la wachimbaji, sakata la wachimba madini kufukiwa wakiwa hai na kilichowakuta wewe na Rugemeleza Nshala wa LEAT.
Ndio.
Asante. Lakini pia kuna mwingine anauliza pia, Mheshimiwa Tundu Lissu, je, uliweza kurudisha kadi ya CCM, kadi ya CCM?
Nashukuru hilo la kadi ya CCM ni rahisi. Nilipo Nilisajiliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam ndio ulikuwa mwisho wa wanachama wangu wa CCM. Kama nilivyosema, ilikuwa lazima miaka hiyo huwezi kuingia chuo kikuu kama huna kadi ya CCM. Then ukishaingia yanayoendelea sasa hiyo ni ya kwako. Kwa niliachana na CCM the moment niliposajiliwa kama mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kuhusiana na masuala ya Bulyanhulu na watu kufukiwa, hii habari ya haya matatizo ya ukiukaji wa haki za binadamu ya kwenye maeneo yenye madini ilikuwa habari kubwa sana katika miaka hiyo ya katikati ya 90. Hawa watu waliofukiwa Bulyanhulu walifukiwa kuanzia tarehe 30, 31 Julai mwaka 96 mpaka around tarehe 4-5 Agosti mwaka huo. Hicho kipindi cha wiki moja hicho. Tarehe 30 Julai, waziri wa madini na nishati wakati huo Dr. William Shija alitoa amri bungeni kwamba wananchi wote waliokuwa Bulyanhulu waondoke ndani ya mwezi mmoja kuanzia siku ya amri yake. Kesho yake au siku hiyo hiyo, mkuu wa mkoa wa Shinyanga, Bulyanhulu iko wilaya ya Kahama. Kesho yake nafikiri aidha siku hiyo hiyo au ni siku hiyo hiyo, mkuu wa mkoa wa Shinyanga wakati huo Jenerali Tumainieli Kiwelu akiongozana na RPC wa mkuu wa polisi wa mkoa wa Shinyanga, nimemsahau jina sasa, na jeshi kubwa la mapolisi wakaenda Bulyanhulu wakaitisha mkutano, na kwenye mkutano ule Jenerali Kiwelu akawatangazia wananchi kwamba waziri amesema mwezi mmoja, mimi nawapa masaa 24. Tukija kesho hapa nataka nikute ndege na mijusi tu. Hayo yalikuwa maneno ya Jenerali Kiwelu. Nataka nisikute mtu, nikute ndege na mijusi tu. Sasa ikaanzia hapo. Kesho yake wakaingia mapolisi FFU na mabunduki na mabomu na nini, vurugu ikawa kubwa sana. Wananchi waliokuwa ile eneo lilikuwa na watu karibu 400,000 kwa hesabu mbalimbali ambazo nilikuja kuzipata nikiwa na tafiti, zinaonyesha idadi ya watu katika malaki. Kwa kweli, mkuu wa polisi Mahita alisema kulikuwa na watu 250,000. Mkuu wa wilaya anasema watu 350,000. Ukiangalia nyaraka za Barrick zinasema watu kati ya 30,000 hadi 400,000. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengi sana. Sasa unaweza ukafikiria hao watu hadi 400,000 waliondokaje ndani ya wiki moja katika eneo ambalo lilikuwa na makazi 9 makubwa. Kwa kulikuwa na vurugu kubwa sana. Watu walipoanza kufukuzwa wakakimbilia mahakamani, waliokuwa viongozi wa chama cha wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu wa Bulyanhulu na mkoa wa Shinyanga wakakimbilia mahakamani. Mahakama Kuu ikatoa amri ya kuzuia wasiondolewe kwa nguvu tarehe 2 hiyo Agosti. Kwa kuanzia tarehe 2 hiyo mahakama ikatoa amri, amri ikatangazwa redioni. Watu waliposikia vile Waliokuwa wamefukuzwa kuanzia hii tarehe 31 wakaanza kurudi kwenye maeneo yao. Watu waliacha vitu vyao vya nyumbani, waliacha mali zao, waliacha, kulikuwa na nani, walivyosikia kwamba mahakama imeamuru zoezi la kuwafukuza lisitishwe, wengi wakarudi, na wengine waliokuwa wachimbaji wakawa wanaingia kwenye mashimo ili wachukue vifaa walivyokuwa wameviacha mashimoni, na wengine wachukue mawe ambayo tayari walishayachimba na nini. Kwa watu wengi walirudi Bulyanhulu. Sasa bila wao kujua, tarehe 4 au 5, around that time, uamuzi ukawa umechukuliwa kwamba ili kuhakikisha kwamba watu wanaondoka kabisa, inabidi hayo mashimo yote yaliyokuwa ya mashimo ya dhahabu walikokuwa wanafanyia kazi yafukiwe. Na huo uamuzi wa kuyafukia haukutangazwa. Kwa hiyo kesho yake tarehe 5 kama sikosei, mabuldoza ya Kahama Mining Corporation, hii kampuni ya Wakanada iliyokuwa imepewa hilo eneo, walipewa na Kikwete by the way, na hilo ni swala jingine kabisa, Kikwete. Kwa hiyo mabuldoza yakaanza kufukia mashimo huku kukiwa na watu ndani, na yaliyoendelea yalikuwa ni mambo mabaya sana, mabaya sana sana sana. Watu wengi sana waliuawa kwenye mashimo yale ya nani ya dhahabu. Kelele ikawa kubwa, kelele ilipoanza kuwa kubwa kwamba wamefukia watu, kuna maafa, kukafanyika jaribio la kuwafukua baadhi ambao walikuwa wamefukiwa. Kuna wengine walikuwa hawaamini, watu wa serikalini waliokuwa nje ya hayo maeneo walikuwa uongo huu. Walipoanza kuyafukua sasa, wanakutana na maiti na nini, ikatoka amri kutoka Dar es Salaam kwamba fukieni mashimo yote na fukuzeni kila mtu aliyeko pale. Kwa hiyo mashimo yote, hilo zoezi la kufupishwa na mashimo yote yakafukiwa na watu waliokuwa wamerudi wakafukuzwa fukuzwa kabisa kwenye hayo maeneo. Ilichukua karibu wiki nzima kuhakikisha kwamba hakuna mtu tena. Na kuna watu wengine waliuawa nje huku juu ya ardhi, waliuawa na mapolisi. Kwa kulikuwa na maiti, ilikuwa ni uwanja wa vita. Na bahati nzuri, bahati nzuri ni kwamba kulikuwa na waandishi wa habari waliofuatilia hiyo saga hiyo. Gazeti la Majira especially miaka hiyo, mwandishi wake kijana mdogo anaitwa Mbaraka Islam, sijui siku hizi yuko wapi. Mbaraka Islam alikava sana hiyo habari ya watu kufukiwa, na mkitafuta nakala za gazeti la Majira za kuanzia wiki ya pili ya August 96, kulikuwa na coverage kubwa sana ya hayo matukio. Mimi wakati yanatokea niko Uingereza na nasoma, kwa hiyo sikuwepo Tanzania. Niliporudi Tanzania na baada ya kuanza kufuatilia masuala ya madini, na nilianza, sikuanzia Bulyanhulu, nilianzia Geita. Maana nimekutana na balaa Geita, watu wakifukuzwa, nikashuhudia mwenyewe watu wanabomolewa nyumba zao na kufukuzwa na jeshi la polisi na mkuu wa wilaya na nani. Horrible. Kwa nilivyoanza kuchunguza hayo ya Geita, nikakutana sasa, nikaambiwa sasa na wahanga wa Bulyanhulu kwamba hii ya Geita mbona ni cha mtoto, maafa yalikuwa Bulyanhulu. Kwa that is how I started. Ndivyo nilivyo jikuta nafanya uchunguzi juu ya kitu gani kilitokea Bulyanhulu kati ya mwaka 94 wakati wanapewa leseni na 99 wakati naanza kuyachunguza. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo. Kwa katika uchunguzi tulioufanya sisi tulipata majina ya watu ambao waliuawa mle ndani, watu 54 ambao ndugu zao walijitokeza. Kulikuwa na ushahidi wa kutosha, ushahidi wa picha, ushahidi wa eyewitnesses, ushahidi wa picha za video. Kuna wengine ambao hawakutambuliwa kabisa, watu wengine karibu nafikiri 12 kama nakumbuka vizuri, ambao wale waliofanikiwa kutoka walisema kwenye shimo langu tulikuwa watu kadhaa, niliyefanikiwa kutoka ni mimi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni maafa makubwa sana, maafa makubwa sana.
Asante sana Mheshimiwa Lissu.
Mheshimiwa Lissu, na kushukuru sana.
Jimmy umerudi tena, karibu.
Yes, kuna watu wanauliza Mheshimiwa Lissu ndo hii ndo muulize, hii ndo ilikuwa kesi maarufu ya Mrema na Bulyanhulu, ndo hii unayozungumzia?
Ndiyo, labda nieleze kidogo hapo. Mrema na Bulyanhulu. Mnakumbuka kwamba Mrema alikuwa waziri wa mambo ya ndani, au sio? Kabla hajajiunga na NCCR Mageuzi, Mrema alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa wakati yanatokea haya, nafikiri contact zake ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani walimpa taarifa ya juu ya mambo yaliyotokea Bulyanhulu. By then alishatoka serikalini. Maanake ametoka 95, maafa haya ni ya Julai August 96. Sasa baada ya alivyopewa vile, akakaa na hizo taarifa, hakuzifanyia kazi kwa kweli. Sasa sisi tulivyoanza kuzungumza, tumefanya mkutano na waandishi wa habari pale Maelezo Dar es Salaam, tarehe 19 Novemba 2001. Sisi LIT, mimi na Nshala na marehemu Vincent Shauri alikuwa mtafiti mwenzangu. Tumefanya press conference tukatangaza kwamba tumepata ushahidi wa video inayoonyesha mabuldoza ya Kahama Mining yakifukia mashimo walikokuwa watu, na kuna sehemu nyingine footage inaonyesha lile zoezi la kufukua maiti za nini, maiti zilizokuwa za watu waliokuwa wamefukiwa ndani. Kwa tukatangaza kwenye press conference. Tulivyotangaza vile tarehe 19, kesho yake tarehe 20 mimi nikaondoka. Kumbuka nilikuwa bado nakaa Marekani. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja tu kwa ajili ya kwa kikazi. Kwa tulivyotangaza vile, kesho yake mimi nikasafiri. Siku hiyo mimi nasafiri, Mrema aliyetusikia tumetangaza, na yeye akasema kwamba haya ni kweli kulikuwa na maafa na mimi ni Kama niliwahi kupewa nakala ya hiyo video. Kwa hiyo akawa amesema na yeye. Siku iliyofuata tarehe 21, mimi niko Uholanzi, niko Amsterdam, niko njiani kuelekea Marekani. Huku nyuma jeshi la polisi wakatuvamia. Wakamkamata Mrema ambaye alisema ana hiyo video, wakamkamata Rugemeleza Nshala. Wakaenda nyumbani kwangu, hawakunikuta, wakakuta nilishaondoka jana yake, wakaanza kusema nimekimbia nchi. Kwa hiyo Mrema na walivyokamatwa wakalala ndani, baada ya siku moja au mbili wakapelekwa mahakamani. Samahani, kuna mtu alinipigia simu. Wakapelekwa mahakamani, ndio wakashtakiwa kwenye hiyo kesi ya uchochezi, kesi ambayo mimi nilikuja kukamatwa na kuunganishwa nayo mwaka mmoja baadaye, Desemba 2002. Kwa hiyo Mrema alikamatwa na kushtakiwa kwa sababu na yeye alisema kwamba anayo hiyo video yenye ushahidi wa mauaji ya Bulyanhulu. Kwa hiyo ndio habari hiyo nayoizungumzia kwa yeyote aliyeuliza swali.
Okay, jamani, najua.